Makabiliano kati ya wakazi na polisi yaliendelea kwa siku ya pili katika eneo la London jijini Nakuru kufuatia mauaji ya mtu mmoja na maafisa wa polisi katika eneo hilo hapo jana. Anavyoarifu mwanahabari wetu Ruth Sarmoi Chisenge ni kwamba biashara zilitatizika huku maafisa wa polisi wakiwa na wakati mgumu kudhibiti hali. Waandamanaji walikuwa wakiwachezea mchezo wa paka na panya.
Maandamano haya yalianza muda wa saa 6 mchana baada ya kundi la vijana kufunga barabara hii ya Kabarnet Nakuru, eneo la Gioto, wasafiri wenye magari wakilazimishwa kulipa pesa kabla ya kuruhusiwa kupita. Muda mchache baadaye, maafisa wa polisi waliwasili kudhibiti hali. Hata hivyo, kufika kwao kulipokelewa na urushaji mawe kutoka kwa wakazi waliokuwa na hasira. Baadhi ya wapita njia waliathirika na majibizano hayo ya risasi na mawe kati ya polisi na waandamanaji, huku biashara katika eneo la London zikifungwa na usafiri kusitishwa kwa muda.
Poverty inatumaliza, shida mingi, eh? Alafu tunapata watu wanaturushia mawe tu kwa barabara. We don't know anything. We are coming for our businesses. So the government has to work. Ilifungwa jana tena mpaka 10:30 ya usiku ndio nikatoka.
Maandamano haya yalisababishwa na maafa ya Duncan Nderitu hapo jana, anayedaiwa kupigwa risasi na polisi kutokana na mgogoro wa ukusanyaji hongo.
Kafaulu kushika vijana wangapi? Vijana watatu. Au vijana hawakukubali kuingia kwa gari juu ni kitu imewamezoea huko hivyo juu, unaona? Watu huko hivyo juu wakaona hivyo, wakakuja wakiwa wengi, wakaanza kurusha mamawe, unaona?
Hapo jana, Michael Mwaura, kamanda wa polisi wa kaunti ya Nakuru, alieleza kwamba maafisa 10 wa polisi walikamatwa kuhusiana na mauaji hayo. Makabiliano hayo yaliendelea kwa muda, baadhi ya wakazi wakijitokeza na mapanga kuvamia maafisa wa polisi. Muda wa saa 9 mchana, maafisa wa polisi walilemewa na waandamanaji hao waliozidi kuongezeka na ikawa ni kisa cha mguu niponye. Kwa sasa hali imesalia tete katika maeneo hayo. Ruth Sarmoi Chesenge, NTV.